Mshambuliaji kinda wa Yanga Clement Mzize almaarufu Clementinho, ambaye alianzia katika timu ya vijana ya klabu hiyo na hivi sasa anakiputa katika senior timu, amefichua mambo mawili yanayombeba kwenye kiwango chake msimu huu ndani ya timu yake ya Young Africans. Akizungumza katika mahojiano na media moja, Clement Mzize mwenye mabao 5 hadi sasa amesema jambo la kwanza ambalo limemwongezea ubora ni maelekezo anayoyapata kutoka kwa kocha msaidizi Musa Ndau ambaye ni mshambuliaji pia hatari kabisa wa zamani. So Musa Ndau ni mwanasoka wa zamani wa kimataifa wa Senegal ambaye alikuwa mshambuliaji hodari enzi zake na alicheza klabu nyingi ikiwemo Wydad Casablanca ya Morocco, Al Hilal ya Saudi Arabia, lakini Farense ya Ureno. Naam, sasa naomba kunukuu kile alichokisema Mzize, Clementinho Mzize. Yes, amesema amekuwa akinijenga sana, ni kocha ambaye ana vitu vingi. Bahati nzuri na yeye alicheza nafasi kama yangu, tena kwa mafanikio makubwa. Kila wakati amekuwa akinikosoa na kunielekeza cha kufanya, amesema Mzize. Yes, ameongeza kuwa kuna mbinu nyingi amekuwa ananiongezea pia jinsi ya kuwakabili mabeki wa timu pinzani. Nimekuwa napata msaada mkubwa kwa makocha wangu mazoezini na hata kwenye mechi. Aidha, Mzize ameongeza kuwa mbali na mafunzo hayo kutoka kwa kocha wake, pia amekuwa na ratiba binafsi ya kufunga wanapomaliza mazoezi ya timu nzima au kabla ya mazoezi ya timu nzima. Naomba kunukuu alichokisema Mzize. Kuna ratiba binafsi pia huwa nafanya. Mara nyingine nimekuwa nikifanya na washambuliaji wenzangu au hata viungo au mabeki, wananitengenezea nafasi na mimi natakiwa kufunga. Hiyo tunafanya sana kabla ya mazoezi kuanza au yanapomalizika. Nilichojiwekea malengo ni kwamba iwe nimepata nafasi ya kuanza au kuingia nikitokea bench, basi lazima nifanye kitu cha kuisaidia timu, kama sio kufunga basi hata nitengeneze nafasi mwingine afunge. Naam. Hayo ni maneno ya Clement Mzize, yes, kinda machachari kabisa wa klabu ya Yanga ambaye tumeona katika mchezo wa Yanga na Al Merrikh, yes, wa kufuzu hatua ya makundi, amewatoa kimasomaso katika dimba la Chamazi kwa kuwatundika nyavu, kwa kuwatundika bao moja Al Merrikh, yes, katika kipindi cha pili. Naam, ni kijana wako Augusto Tabibu. Wakati huu ni kukaribisha ku comment, ku like, lakini kusubscribe pindi tunapopata fursa ya kutembelea katika channel hii. Bye bye.